Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba, wowo, wowo, tufurahie Sabasaba, wowo.
Tunaendelea na mfululizo wa vipindi kutoka katika maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam almaarufu Sabasaba, haya yakiwa ni maonyesho ya 45. Mimi ni Flora Mwano na kwa muda huu tunatembelea banda la mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF kuangalia shughuli wanazozifanya na mafao ambayo unastahili kuyapata wewe mwajiriwa, lakini pia tutafahamu wajibu wa mwajiri katika uwasilishaji wa michango hapa WCF. Karibu tutembelee ndani ya banda hili kuona shughuli mbalimbali zinazofanywa, lakini pia jinsi wanavyounga mkono kauli mbiu ya maonyesho haya ya 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam.
Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba, wowo, wowo,
Mara baada ya kufika ndani ya banda hili la mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF, ni vizuri sasa tukafahamu aina za mafao ambayo yanatolewa na mfuko huu. Jitambulishe na kisha utueleze aina za mafao ambazo mwajiriwa anazipata pale anapopatwa na majanga.
Mfanyakazi anapopata ajali au anapopata ugonjwa unaotokana na kazi, fao la kwanza atakayolipata ni huduma ya matibabu. Kwa hiyo atatibiwa mpaka atakapopona. Kisha baada ya hapo akishapata huduma ya matibabu, wakati anatibiwa, kuna fao lingine pia ataendelea kulipwa, na hilo ni fao la ulemavu wa muda, kwa maana ya kwamba katika kipindi chote ambacho anachougua, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi naye utakuwa unamlipa asilimia 70 ya mshahara ambao alikuwa analipwa na mwajiri wake. Lakini vile vile atakapopona sasa, tutafanya tathmini ya kujua ulemavu wa kudumu. Je, ana ulemavu wa kudumu kiasi gani? Na hapo pia atalipwa fidia ya ulemavu wa kudumu. Ikiwa mfanyakazi amepata ulemavu wa kudumu, kama amepoteza kiungo, anahitaji kiungo cha bandia, kuna fao la utengamao tunaita rehabilitation services, naye atawekewa hicho kiungo cha bandia, kama ni mkono, kama ni mguu au kama ni jicho. Lakini vile vile mfanyakazi huyu akipata ulemavu wa kudumu mkubwa kiasi ya kwamba hawezi kujihudumia yeye mwenyewe, mfuko wa fidia utamwekea mhudumu ambaye utamlipa yule mhudumu kwa kipindi cha maisha yake yote. Lakini fao lingine ambalo linatolewa na huu mfuko ni pindi mfanyakazi atakapokuwa amefariki kutokana na ajali au ugonjwa unaotokana na kazi. Sasa wale wategemezi wake watalipwa mafao ya utegemezi, na wategemezi wake wanaweza ikawa ni mke kama amefariki mume, au inaweza ikawa ni mume kama amefariki mke pamoja na watoto. Na kama mke na mume hawapo, basi hata wazazi au wale ambao wanashika nafasi ya wazazi na wao wanaweza wakalipwa haya mafao ya fidia. Na mwisho, mfanyakazi ambaye amefariki pia kuna msaada wa mazishi rambirambi ambayo wafanyakazi familia ile italipwa kama sehemu ya rambirambi. Sasa pamoja na kwamba haya mafao yote yanatolewa, nilikuwa nataka nizungumzie kuna tathmini. Nimesema kwamba mtu akipata ulemavu wa kudumu kuna tathmini tunafanya. Sasa tathmini hizi zimegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kuna tathmini zile ambazo zimeainishwa katika sheria moja kwa moja na kuna tathmini ambayo imeonyeshwa katika mwongozo, kwa maana sheria haijaitaja, lakini mwongozo umeandaliwa kwa ajili ya kutumia huu mwongozo kupata hiyo tathmini. Sasa hii hapa chart tunayoiona hapa mbele yako inaonyesha ni viwango vya ulemavu kwa mujibu wa sheria ya fidia kwa wafanyakazi. Na utaona moja kwa moja, kwa mfano mtu akipoteza jicho moja inaonyesha kiwango cha asilimia ya ulemavu ni asilimia 30. Mtu akipata ulemavu wa kukatika labda mkono ukakatika katika sehemu ya bega, basi asilimia ya ulemavu itakuwa ni asilimia 70. Akikatika baina ya bega na kiwiko cha mkono ni asilimia 68. Akikatika katika sehemu ya kiwiko cha mkono ni asilimia 67. Na inakwenda mpaka chini, akikatika katika kiganja cha mkono basi hiyo itakuwa ni asilimia 60.
Naam, asante sana. Kwa hiyo kila ulemavu anaoupata atalipwa kulingana na vile ambavyo ameumia.
Ni sahihi kabisa. Kila anapo ulemavu tunafanya tathmini hiyo, hata ikiwa ni kidole, basi kila kidole kina thamani yake.
Naam, asante sana kwa kuzungumza nasi katika kipindi hiki maalum tukiwa katika ndani ya banda la mfuko wa fidia kwa wafanyakazi.
Ni vyema tukafahamu pia ni kwa namna gani wanajihusisha na masuala ya uwekezaji, na ukija hapa katika banda lao Sabasaba pia unaweza kupata elimu zaidi. Jitambulishe, uko katika nafasi gani na utueleze namna ambavyo mnajihusisha na masuala ya uwekezaji.
Asante sana. Kwa jina naitwa James Andrew Tenga. Mimi ni mkuu wa kitengo cha takwimu na usimamizi wa hadhari, yani risk management. Basi tukija hapa tunaelimisha sisi wanachama wetu uwekezaji ambao tunaofanya. Kwani mfuko unawekeza kwa mujibu wa sheria, lakini pia unawekeza kutokana na miongozo ambayo imewekwa na msimamizi wetu ambaye ni Benki Kuu ya Tanzania. Na eneo moja la uwekezaji ambalo linaendana sana na kauli mbiu ya maonyesho yetu ya Sabasaba, yani uchumi wa viwanda kwa ajira na uendelevu wa biashara, ni uwekezaji katika eneo la viwanda. Kwani mfuko na wenyewe unawekeza katika viwanda, na viwanda ambavyo tunawekeza ni vile vya kimkakati ambavyo vinaendana na matakwa ya serikali inavyoendana. Ambapo la kwanza ni vile viwanda ambavyo vinatumia rasilimali ambazo zimetengenezwa hapa ndani nchini. Kwa hiyo sisi kuwekeza katika viwanda inasaidia kwanza katika kuongeza ajira, kwani wafanyakazi wengi wanaajiriwa na hivyo viwanda. Lakini vile vile la pili inasaidia pia kwa wenzetu wale ambao ni wakulima ambao wanalima yale mazao ambao wanakwenda kwenye hivyo viwanda husika.
Sawa sawa. Na mpaka sasa ni viwanda vipi ambavyo mmewekeza?
Mpaka sasa hizi mfuko umewekeza katika maeneo mawili, ambapo la kwanza kuna kiwanda cha chai ambayo kiko Mponde, ambapo iko kinasaidia pia na wale wa tumeingia ubia na mifuko yetu ya hifadhi ya jamii, ambapo tunawasaidia wale wakulima katika wale kwenye zao la chai, inasaidia katika ile eneo moja. Lakini eneo la pili pia mfuko upo katika mkakati wa kujenga kiwanda cha vifaa tiba, ambapo kushirikiana na mfuko wa hifadhi ya jamii wenzetu tunajaribu kuwekeza katika hivi vifaa vya vifaa tiba ambavyo itasaidia pia katika eneo hilo.
Madam, asante sana. Nikiwa ndani ya banda hili nashuhudia pia kuna sanamu ambayo imevalishwa mavazi, yanaonekana ni mavazi ya kikazi. Pia vifaa vya kiusalama hivi. Hebu tupate maelezo zaidi kutoka kwa muhusika hapa. Jitambulishe na kisha utueleze WCF na haya masuala uhusiano wake uko wapi?
Habari, kwa majina naitwa Susan Ruben, ni afisa tathmini vihatarishi mahali pa kazi kutokea kitengo kinachohusiana na masuala ya afya na usalama. Mojawapo ya jukumu la mfuko ni kufanya uhamasishaji wa masuala ya afya na usalama kwa ajili ya kupunguza vihatarishi na kupunguza ajali, magonjwa na vifo vitokanavyo na kazi. Kwa hiyo tuna mambo mbalimbali ambayo tunayafanya katika kitengo, lakini kubwa ni kutoa elimu kwa waajiri na wafanyakazi, elimu kuhusiana na jinsi ya kujikinga na vihatarishi vilivyopo katika maeneo ya kazi na jinsi ya kupunguza ajali kwenye maeneo hayo ya kazi. Huu ni mfano tu wa mojawapo ya mbinu ambazo waajiri wanaweza kutumia katika kuwalinda wafanyakazi wao wakiwa wanafanya kazi mbalimbali. Kuna kofia ili kupunguza ama kuzuia mfanyakazi kugongwa na vitu ambavyo ni vizito, lakini pia kuna miwani kwa ajili ya mwanga mkali, kuna kifaa hapa cha kuchuja kemikali ama vumbi ambalo mfanyakazi atakuwa yuko kwenye eneo la kazi. Lakini hii nguo tunavyoiona sio tu ya kawaida, ina material ambayo inarahisisha mfanyakazi kuweza kuonekana. Kwa hiyo asigongwe na magari ambayo yapo katika maeneo ya kazi, lakini pia ana kiatu, ana buti zuri pale kwa ajili ya usalama wake anapokuwa kwenye maeneo ya kazi.
Asante sana. Kinga ni bora kuliko tiba, ndivyo ambavyo WCF wanafanya hapa. Mbali na kuwa kwamba utapata fidia pale utakapougua kwa muda mrefu au utakapopata ajali kama ambavyo wameelezwa, pia wanakukumbusha kujikinga unapokuwa sehemu ya kazi ili uweze kuwa na uhakika wa afya, kwa sababu afya ndiyo mtaji. Ukiwa mwajiri, jukumu lako ni kuhakikisha unafikisha michango ya wale ambao umewaajiri. Lakini wewe mwajiriwa, ni jukumu lako pia kufahamu, je, mwajiri wako anafikisha michango yako katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi? Hebu tupate taarifa hiyo pia kutoka kwa kitengo maalum ambacho utakipata ndani ya banda la WCF kuhusu michango na madai.
Asante, naitwa Ibrahim Musa, afisa madai mwandamizi kutoka mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Katika kitengo hiki jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwanza waajiri wote wanachangia, na pili, kama ilivyokuwa kwa mujibu wa sheria, waajiri wanalazimika Kutoa taarifa pale mtu anapoumia au kuugua au kufariki kutokana na kazi. Na jukumu la idara ya madai kwanza ni kuhakikisha yale madai yote tunayasimamia tangia tumeyapokea na kuweza kuyathibitisha kwa kushirikiana na madaktari kuweza kuhakiki yale madai kweli ni halali na kuweza kuhakikisha yanafanywa tathmini na kurudisha feedback, I mean taarifa kwa mtumishi kwamba namna gani ambayo tathmini imefanyika. Sasa hivi tunafanya kila kitu kwa kutumia mtandao ambapo mwajiri anajisajili na anaweza akatoa taarifa ya ajali, ya kifo au ugonjwa unaotokana na kazi kwa kutumia mtandao.
Na sasa tunakutana na mkurugenzi mkuu wa WCF Dr. John Mduma ambaye tungependa kufahamu WCF katika maonesho ya Sabasaba mwaka huu, licha ya yote tuliyoona, bado wao ni kwa namna gani wanaungana na ile kauli mbiu ambayo ndio hasa ya mwaka huu.
Asante sana. Kama ulivyotaja, majina yangu ni John Mduma, mkurugenzi mkuu wa WCF. Mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi ulianzishwa kwa makusudi ya kulipa fidia kwa wafanyakazi ili kusudi kumwondolea mwajiri adha ya kukaa na kufikiria malipo ambayo angeweza kumlipa mtu atakayeumia au atakayeugua akiwa kazini. Kwa kumrilifu mwajiri kwenye jukumu hili, basi mwajiri anabaki na jukumu la kuhakikisha kwamba kunakuwa na tija katika uzalishaji ule na hivyo kuchangia ukuaji wa uchumi na ajira hizo ambazo anazitengeneza. Lakini kimsingi katika mwaka huu, kauli mbiu ya mwaka huu ambayo ni kujenga uchumi endelevu wa viwanda na kuzalisha ajira, sisi tunakuja kivingine, maana tumekuja kwa maboresho ambayo tumeyafanya kwa mwaka huu wa fedha ulioanza, kwa kupunguza tozo ile ambayo ilikuwa inatozwa kwa waajiri wa sekta binafsi ya 1% ya mshahara na kufikia asilimia 0.6 ya mshahara. Na kitendo hiki ni kwamba inampunguzia mzigo mwajiri na kumfanya awe sasa na uhuru wa kutumia hela ile ambayo tulikuwa tuichukue kuja mfukoni, sasa kuitumia katika kujipanga vizuri, kufanya uzalishaji na kuhakikisha kwamba anakuwa vizuri.
Tumia fursa hii pia kuzungumza na waajiri ambao ndio wanaowasilisha ile michango kwamba mapungufu au maboresho haya ambayo mmeyafanya, watumiaje fursa hii ili kuhakikisha kwamba wanajali au wanafikisha michango kwa wakati.
Kwanza ni wito wangu kwa waajiri kwamba sasa kwa kuwa umepunguziwa mzigo huu, basi waendelee kushirikiana na mfuko katika kuhakikisha kwamba takwa lile la kisheria la kujisajili kwa wale ambao hawajajisajili na kuchangia kwa wale ambao tayari wamesha kuisha jisajili linaendelea. Tunaamini kwamba tumewapunguzia mzigo mkubwa sana kwenye mabega yao, na sasa basi tuendelee kuchapa kazi kwa pamoja wakitekeleza jukumu lao la kuhakikisha kwamba michango inafika kwa wakati ili kukwepa tena matatizo mengine ya kutoza faini za ucheleweshaji.
Asante sana mkurugenzi mkuu WCF, na ndivyo tunavyohitimisha kipindi maalum cha kutoka banda la mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF. Fika katika banda hili ili upate kujionea shughuli zinazofanywa na mfuko huu, lakini ni fursa yako pia kufika hapa, maana utafahamu kama mwajiri wako, je, anawasilisha michango. Mimi ni Flora Mwano, endelea kutangaza nasi TBC katika maonesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu Sabasaba mwaka 2021.
Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba, wowo, wowo, tufurahie Sabasaba.